Shalom, naitwa David Sima. Karibu kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku ya mahusiano. Leo tutajifunza sifa 10 za mtu anayekupenda kwa dhati. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia sifa 10 za mtu anayekupenda kwa dhati. Na sifa ya kwanza, anapaswa kuwa mvumilivu. Mvumilivu ni mtu mwenye uwezo wa kuendelea katika mazingira magumu na yaliyo kinyume na kile anachokifuatilia. Unakuwa ni mtu usiyekatishwa tamaa kirahisi, unakuwa mgumu kuacha wala hauziri. Hivyo mtu mwenye upendo wa kweli atakuvumilia katika yote. Nikisema atakuvumilia katika yote ni pamoja na yale mambo ambayo hayapaswi kufanywa wakati wa mahusiano kabla ya ndoa. Maana yake mtu mwenye upendo atakuvumilia. Mfano kwamba hakuna kufanya seksi kabla ya ndoa, hakuna kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Maana yake huyu mtu kwa sababu ana upendo na upendo unavumilia, hivyo ataweza kukuvumilia mpaka kwenye ndoa bila shida yeyote kabisa. Kwa hiyo mvumilie mwenzako katika hali zote, kwa sababu kuna kipindi atakuwa na kitu fulani ambacho hana. Mfano, mpo kwenye mahusiano au mpo kwenye ndoa, au kuna mambo ambayo anakuwa hana kwa muda fulani. Kwa mfano, labda hana pesa, hawezi kukusaidia, hawezi kusaidia kwenye jambo fulani, umeomba msaada. Kwa hiyo unapaswa kumvumilia kwa sababu hali ngumu hazidumu bali huwa zinapita. Kwa hiyo uvumilivu ni silaha ya muhimu sana kwenye upendo. Usipokuwa ni mvumilivu, unakuwa ni mtu ambaye hauna upendo. Na sifa ya pili, upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauna ubinafsi. Mtu anayekupenda kwa dhati hawi mbinafsi. Love is not selfish. Mtu mwenye upendo sio mbinafsi. Mbinafsi ni mtu anayetanguliza mambo yake tu na kujijali yeye kwanza kabla ya mwenzake. Embu jipime, je, wewe una ubinafsi kwa mtu unayempenda? Na kama una ubinafsi, basi acha ubinafsi kwa mwenzako, bali mjali kama ambavyo unajijali wewe mwenyewe. Yale mazuri unayoyawaza kwako mfanyie na mwenzako. Na sifa ya tatu, hakosi kuwa na adabu. Ukiwa na adabu utaheshimu watu. Ukiwa na adabu utakuwa na mwenendo mwema. Kwa hiyo ukiwa na adabu utamheshimu mwenzako huyo unayehusiana naye. Na ukiwa na adabu utakuwa na mwenendo mwema, utakuwa ni mtu wa mfano. Kwa hiyo huwezi kusema unampenda mtu halafu unamkosea adabu. Kuhitaji seksi kabla ya ndoa ni kumkosea adabu mtu unayehusiana naye. Kutoka nje ya ndoa ni kumkosea adabu mwenza wako. Kwa hiyo jichunguze, kama una hizi tabia ambazo sio, ni kinyume na upendo, uziache. Na kama mwenzako ana tabia hizi, basi mfundishe, na kama hawezi kufundishika, basi hakufai, unapaswa kuachana naye kabla ya ndoa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na adabu kwa yule unayempenda. Na sifa ya nne, mtu huyu ni mtu mwenye kufadhili. Kufadhili ni kutenda matendo mema ambayo yatawafaidia wengine. Kutenda tendo jema ambalo litamfaidia mwenzako ambaye upo naye kwenye mahusiano. Angalia, je, hayo unayoyatenda, je, yanafadhili? Je, yanamsaidia mwenzako? Kwa hiyo angalia, unamtendea mangapi ambayo ni mema mwenzako? Je, unajali mahitaji yake na kumsaidia kupata majibu ya hayo yote? Jitahidi sana kumfanyia mwenzako mema yaliyopo kwenye uwezo wako. Kumbuka, maisha ni mafupi sana na hayatoshi kufanyiana vitu vibaya. Umeamua kumpenda mtu, umeamua kumpenda mwenzako, kwa nini umfanyie vitu vibaya? Muonyeshe upendo wa dhati. Afurahie kupendwa na mtu kama wewe. Afurahie kuona kwamba duniani kuna watu wenye upendo. Usifurahi, usikubali mtu akuone wewe, yaani mtu akutumie wewe kama sehemu ya kuona kwamba hakuna upendo duniani.
Na sifa ya tano, mtu mwenye upendo si mtu wa kuhesabu mabaya. Mtu mwenye upendo hawezi kuhesabu mabaya, bali husamehe katika yote. Huwezi kuwa na upendo na ukaweka kumbukumbu ya makosa aliyokufanyia huko mwanzoni, bali utajawa na msamaha na utasamehe yote. Ukiona ukikumbuka jambo ambalo alikufanyia mwenzako na ukaumia, basi tambua ya kwamba bado hujamsamehe. Unapaswa kumsamehe mwenzako katika yote. Hakuna haja ya kumhesabia, hakuna haja ya kumkumbusha. Unajua bwana, wewe ulinifanyia hiki Januari, ulinifanyia hivi Februari, mwaka jana ulinifanyia hivi, mwaka juzi ulinifanyia hivi. Ukishasamehe hakuna haja ya kuhesabu mabaya hayo yote. Upendo hauhesabu mabaya, bali upendo husamehe katika yote. Msamehe mwenzako kwa yote anayokufanyia. Huo ndio upendo wa kweli. Na sifa ya sita, upendo hauna hisia za chuki kwa yule umpendaye, wala kujisifu na kujivuna. Jitahidi sana usiwe mtu wa chuki na hisia za hasi, negative. Unakuwa na mawazo negative, mawazo hasi kwa mwenzako. Muonyeshe upendo, mjali. Sio mwenzako anakuambia kitu hiki, unaanza kuwa na mwitikio negative. Unaanza kumwambia au ni hivi, au ni hivi. Embu jitahidi kuwa na mwitikio ambao ni chanya. Mwenzako anapokuambia jambo, embu lipokee katika namna nzuri. Kama hauelewi, muulize, unamaanisha nini hapa? Ulikuwa unamaanisha nini hapa? Mbona umefanya hivi? Unamaanisha nini? Mbona hujanitafuta? Unamaanisha nini? Kwa mfano, mwenzako anaweza akaamka asubuhi hajakutafuta, lakini wewe kwa sababu una mtazamo hasi ukaanza kumshambulia, haunipendi siku hizi, mbona hunitafuti? Kumbe mwenzako ameamka asubuhi amekuta kifurushi chake kimeisha. Mwenzako anakupenda, lakini wewe una mtazamo ambao ni hasi. Mwenzako amechelewa, mmepanga appointment, amechelewa kufika. Usianze kuwa na mawazo hasi ya kumshambulia, mbona umechelewa au ulipita wapi? Tulia, mwambie karibu, muulize vipi, safari yako imekuwaje? Ataanza kukuambia taratibu, unajua hivi na hivi, njiani nilipata changamoto hii na hii. Kwa hiyo usitangulize kuwa na negative mindset, usitangulize kuwa na mtazamo hasi, bali muulize taratibu upate majibu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo wa dhati anakuwa na hisia za chuki. Kitu kidogo tu umechukia, kitu kidogo tu umenuna. Ongea na mwenzako, elewaneni. Kama huelewi uliza uweze kuelewa. Jaa upendo ndani yako. Na jambo la saba, mtu huyu mwenye sifa hizi za upendo wa dhati huamini katika yote. Mtu mwenye upendo humwamini mtu anayehusiana naye kwa namna yoyote ile. Hana wasiwasi na yeye, maana anatambua hawezi kumdanganya. Unampenda, unapaswa kumwamini katika yote. Hupaswi kuwa na wasiwasi wala tashwishwi, kwa sababu unampenda, muamini katika yote. Na jambo la nane, upendo haupungui neno wakati wowote. Love never fails. Hata siku moja huwezi kukosa neno kwa mtu unayempenda. Katikati ya shida na furaha hutapungukiwa na neno la kusema. Nyakati zote utajawa na maneno kwenye kinywa chako kwa sababu ya upendo. Na jambo la tisa, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Love rejoice in trust. Mtu mwenye upendo ni mtu ambaye hufurahia katika kweli na sio mtu ambaye anakuwa tu na mawazo ya uovu wakati wote. Mtu mwenye upendo ni mkweli, hana sababu yoyote ya kuficha na kudanganya. Ukiona mtu anakudanganya, tambua kuwa hakuna upendo ndani yake. Mtu mwenye upendo huwezi kuanza kuwa na mambo ya uongo uongo, kuficha ficha, eti unaficha simu, huwezi kumpa mwenzako simu, unaificha. Ukiona mambo kama hayo, anaficha ficha simu yake, hataki uiguse, password kila saa anabadilisha, basi tambua ya kwamba kuna bomu hapo, kuna kitu kimejificha, hakuna kweli yoyote hapo, unapaswa kushtuka. Na jambo la 10 na jambo la mwisho, upendo huweza kusimama na mwenzako katika hali zote bila kumwacha.
Pia upendo humthamini kila mtu na kumjali bila kumdharau. Yaani upendo haujivuni. Mtu mwenye upendo huweza kusimama na mwenzake kwenye nyakati ngumu. Upendo una nguvu ya kustahimili. Kwa hiyo kama unampenda utastahimili, utamvumilia katika nyakati zote. Kama unampenda utamthamini na kumjali, hautamdharau bali utampenda nyakati zote. Mungu akubariki sana, na kama mwenzako ana sifa hizi 10, basi mtunze na endelea kumfundisha. Kama yuko tayari kujifunza, mfundishe, mfundishe. Lakini kama hayuko tayari kujifunza, huyo sio wa kwenda naye njia moja. Mungu akubariki sana kwa kujifunza. Usiache kufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii kwa jina la David Ayubu Sima. Instagram natumia na TikTok David Ayubu Sima. Pia kama una swali lolote usisite kuniandikia kwenye WhatsApp namba yangu 0769656722. Mungu akubariki sana.